الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام حفظه الله تعالى: وحمل المرأة إذا سقط ميتا وقد تم له 4 أشهر فأكثر سلي عليه صلاة جنازة، وإن كان دون 4 أشهر لم يصلى عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu kipenzi chetu sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa ya ahkamu janaiz, ikiwa tupo katika mlango wa sala ya maiti. Na darasa iliyopita tulizungumza sala ya ghaib, sala ya maiti isiyokuwa katika mji. Maiti ipo katika mji mwingine na wewe upo katika mji mwingine. Je, unaweza kumswalia? Tukaona ya kwamba swala hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alimswalia Najashi siku aliyofariki, na ulama wakaeleza maelezo kwamba swala hii wataswaliwa watu wenye fadhila katika Uislamu, yani watu wenye nafasi katika dini, wanachuoni, viongozi. Na pia vile vile swala hii wataswaliwa wale ambao hawakuswaliwa na ndugu zao. Tukatoa mifano ya watu walio katika safari ima ya meli, tukasikia meli imezama, na tuna hakika kwamba ndugu yetu alipanda meli hiyo na mwili wake haujapatikana. Huyu bila shaka atakuwa hajaswaliwa, kwa na sisi tunaweza kumswalia. Ama nukta ambayo tunaanza nayo leo, nayo ni nukta muhimu sana, kwa sababu nukta hii imeingiwa na desturi na taratibu za watu ambao wamezifanya desturi zao kuwa ni sehemu ya dini. Jambo lenyewe linamhusu mtoto mdogo aliyefariki kabla ya kutimiza miezi 9 na kuzaliwa kama wanavyozaliwa wengine. Sheikh anasema wa hamlul mar'a, na ujauzito wa mwanamke, idha saqata, pindi utakapoporomoka ukatoka kabla ya miezi 9, lakini ulivyoporomoka mayita, kile kiumbe kikawa kimeshakufa. Waqad tamma lahu 4 ashhuri, na hakika kimetimiza miezi 4. Waqad tamma lahu 4 ashhuri, na hakika kile kiumbe kimetimiza miezi 4. Fa akthar, na zaidi. Sulia alaihi, kiumbe kile kitaswaliwa. Salata janazatin, sala ya jeneza. Ujauzito umeporomoka na kusababisha kifo cha mtoto, na ujauzito ule ulikuwa hujafika miezi 9, lakini umeanzia miezi 4 na kuendelea, basi kile kiumbe kitaswaliwa. Wa in kana duna arba'ati ashhuri, lakini kikiwa chini ya miezi 4, lam yusalla alayhi, hakitoswaliwa. Baadhi ya desturi zilizo katika miji yetu, mtoto akiporomoka kabla ya kufikia miezi timilivu ya kuzaliwa, baadhi huwafunga na kuwazika nyumbani tu, nyuma ya nyumba kule watu wakachimba wakafikia, basi hakioshwi, hakiswaliwi, wala hakivikwi sanda. Na hii si sawa sawa, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna ahadakum yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakun alaqatan mithlu dhalik thumma yakun mudghatan mithlu dhalik thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun au sa'id. Hakika mmoja wenu hukusanywa jimbile lake katika tumbo la mama yake kwa siku 40 likiwa tone la maji, kisha linakuwa pande la damu kwa siku 40 zingine, kisha linakuwa pande la nyama kwa siku 40 zingine. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala yursalu ilayhi malak, humtuma malaika, fayanfukhu fihi ruh, akakipulizia kile kiumbe roho. Mwanadamu ana vitu viwili, akikosa kimoja anakuwa si mwanadamu. Lazima awe na kiwiliwili alafu awe na roho. Na ndio maana ukishafariki tu wewe, yani roho ikitengana na mwili wako, wewe si mwanadamu tena, wala yule mtu yuko la, wewe si mwanadamu tena. Kwa sababu gani? Huna roho tena wewe, mayit, ushakuwa maiti na una maisha yako mengine huko. Sasa tumboni kwa mama kile kiwiliwili kile kikiwa kabla hakijapuliziwa roho, si mwanadamu, na kikitoka pale kabla ya hakijapuliziwa roho na hakijawa na sura, macho, kichwa, mikono, miguu na kadhalika, mwanamke hahesabu kama amezaa, na damu inayomtoka haihesabiki kama nifasi, na kile hakihesabiki kama ni kiumbe. Kwa sababu gani? Hakina roho. Mwanadamu ni kwa roho na mwili. Sasa haya ni mambo muhimu sana watu kuelewa na kuyafahamu na kujua namna ya kuyaendea, bali mwanamke ana haja zaidi ya kuyafahamu masala haya, kwa sababu ni masala yenye kufungamana na hukumu za ibada yake. Je, hii damu inayonitoka baada ya kuporomosha ujauzito wangu wa miezi miwili ni nifasi, ni hedhi au damu gani? Nifasi ni damu inayopatikana baada ya kujifungua, na ili mtu ahesabike amejifungua ni atoe kiumbe. Hujatoa kiumbe. Lakini pia vile vile masala haya ni muhimu wazazi kuyajua, ili wale wanaoporomoka wakiwa na miezi 7, miezi 6, miezi 5, miezi 8, Wazazi wanatakiwa wafahamu vile ni viumbe na wale ni watoto wao, na siku ya Kiyama watafufuliwa, kwa sababu roho zitarudishwa katika viumbe, katika miili yao. Kama ni mtoto wako atapewa jina, kashakufa lakini atapewa jina. Kama mtoto wako atafanyiwa hakika. Vile vile ameporomoka miezi 5, lakini utampa jina na utamfanyia hakika, kwa sababu atafufuliwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi wanajikosesha ujira na fadhila kwa kutolitambua hili. Na tunafahamu sisi moja ya faida za hakika kama alivyosema Imam Ahmad, kullu mauludun marhunun biaqiqatihi, kila aliyezaliwa amewekewa rehani kwa hakika yake. Imam Ahmad akasema moja ya sababu za mtoto kumfanyia shafaa mzazi wake ni huyu mzazi awe amemfanyia hakika mtoto wake. Sheikh Bin Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa kunako masala ya tasmiyati aljanin wadhabh lahu idha saqata, kumpa jina mtoto, kumchinjia mbuzi wa hakika pindi mtoto huyu akiporomoka kutoka kwa mama yake kabla ya miezi 9. Tasoma maneno ya Sheikh Bin Baz rahimahullahu ta'ala. Sheikh anasema idha kana aljanin saqata qabla 4 ashhur, ikiwa mtoto mdogo ameporomoka kutoka tumboni mwa mama yake kabla ya miezi 4, fala yusamma, huyu mtoto hatoitwa jina, hatopewa jina, walaysa lahu aqiqa, wala hana aqiqa. Innama alaqiqa wa tasmiya, hakika aqiqa na kumpa jina mtoto, liman saqata fil khamisa au ba'dahu mimman nufikha fihi ar-ruh, ni kwa yule mtoto ambaye ameporomoka kutoka katika tumbo la mama yake katika mwezi wa 5 au baada ya mwezi wa 5, ikiwa amepuliziwa roho. Li'annahu yakunu adamiya, kwa sababu huyu mtoto huwa mwanadamu. Lahu hukmun afrad, anapewa hukumu za wale watoto waliokufa kabla balighi. Fayadhbahu anhu wa yusamma wa yughsal wa yusalla alayhi, atachinjiwa mtoto mbuzi wa hakika na atapewa jina na ataoshwa na ataswaliwa. Idha saqata fil khamis fama ba'dahu ba'da nafkhu ar-ruh fihi, ikiwa ataporomoka mwezi wa 5 au baada ya mwezi wa 5 na akawa amepuliziwa roho. Mama alikuwa akimsikia akicheza tumboni, hapo akikaa na msema mtoto anacheza. Sasa huu utaratibu wa kuwazika nyumbani mmeutoa wapi? Tena kuwazika watoto bila kuwaosha, kuwazika bila kuwaswalia, bila kuwavika sanda, hii inapelekea kuwanyima haki watoto, inapelekea kuwanyima haki watoto. Lakini haya yanaweza kufanyika kwa sababu watu hawana elimu na haya mambo. Na naweza kumwambia mama, mpe mwanao jina, ameporomoka miezi mingapi? 7 au miezi 8. Bali kuna wengine Watoto huzaliwa miezi 9 lakini hufa siku hiyo hiyo. Hawa watoto pia wakawa hawajatendewa haki yoyote ile. Hii si sawa na ni kinyume na maelekezo ya dini yetu. Sheikh akasema, amma ma yasqutu fi ar-rabi' au fi thalith fahadha laysa lahu hukmu al-afrad. Ama yule mtoto anayeporomoka mwezi wa 4 na mwezi wa 3, huyu hapewi hukumu za watoto wa Kiislamu. Lakini idha kana khilqatu bayina fihi, lakini akiwa mtoto maumbile yameanza kubainika, yani qad tabayyana fihi sifati adami, ameanza kudhihirika na kubainika sifa za kibinadamu, min ra'si, kichwa, au yadi, mkono, au rijli, mguu, au nahwi dhalik, au mfano hivyo, yakunu li ummihi hukmu nifas, mama yake atapewa hukumu ya nifasi. Hapa kina mama atakiwa wawe makini, na sisi pia ambao ni wasimamizi wao, kwa mwanamke huyu atapewa hukumu ya nifasi ikiwa atatoa kiumbe, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kiumbe kikapewa roho baada ya siku 80. Baada ya siku 80. Siku 80 inakuwa hajafika miezi minne. Miezi mingapi? Mitatu na zaidi kidogo. Na mitatu kasoro. Miezi mitatu kasoro. Kuna uwezekano huo mtoto pia akawa yupo tayari yale maumbile yake kwa siku ngapi? 80. Lakini hili si mara nyingi, lakini linaweza likapatikana na ikatokea. Sasa ile damu inayomtoka mwanamke kipindi kile mtoto ametoka kashakuwa na maumbile, yani sura hiyo, mikono hiyo, nini, basi ile damu inayotoka ni damu inapewa hukumu ya nifasi. La tusalli wala tasum, hatofunga mwanamke huyo wala hatoswali. Ama huwa, ama yule mtoto sasa, nukta muhimu tena inakuja hapa. Ama huwa, ama yule mtoto alianguka, falaysa lahu hukmu almauta, hapewi hukumu ya maiti. Walaysa lahu hukmu alajinna bal yudfan fi ayi makani, hatopewa hukumu ya watoto wa Kiislamu bali atazikwa sehemu yoyote. Faida sasa hapa tupata faida. Mimba imeporomoka miezi miwili na nusu, hakuna haja ya kuwasumbua watu. Tunakusanya kile kiumbe nyuma ya nyumba, tunachimba shimo, tunakifikia bila utaratibu wote. Kwa sababu gani? Hakijapewa hukumu ya nini? Si mwanadamu yule. Lakini mama yake ataoga nifasi na hatosali, na ikiwa Ramadhani hatofunga. Wala yughsal wala yukfan wala yusalla alayhi, hakitosaliwa wala hakitooshwa wala hakitovikwa sanda. Li'annahu la yakunu adamia, kwa sababu hakuwa ni mwanadamu. Wala yakunu lahu hukmu al-amwat, wala hapewi hukumu za maiti, illa idha kana qad nufikhat fihi ar-ruhu fi al-khamis wama ba'dahu, isipokuwa awe amepuliziwa roho na kufika mwezi wa 5 na baada ya hapo. Kwa hiyo Mwanamke atakafahamu kwamba ikifikia ametoa kiumbe, ikifikia ametoa kiumbe ambacho kimedhihirika dhihirika, lakini kilikuwa hakijapuliziwa roho, yeye ana hukumu ya nini? Ya nifasi. Lakini kila kiumbe hakina hukumu ya nini? Ya mwanadamu. Sawa? Kwa kitazikwa sehemu yoyote. Ama kiumbe ambacho kimeanza kucheza tumboni baada ya kufika miezi 5 na kuendelea, kiumbe hichi ni mwanadamu, kitapewa jina na kitaoshwa na kitavikwa sanda na kitaswaliwa na kwenda kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu, kwa sababu na chenyewe nini? Ni kiumbe na hakitozikwa kila sehemu, na eneo lake litahesabika ni kaburi. Sawa eh? Eneo lake litahesabika ni kaburi. Naam, wallahu a'lam. Mlango unaofuatia ambao tutaanza kesho ni mlango unaozungumzia hamlul mayyit wa dafnihi. Hamlul mayyit wa dafnihi, kumbeba maiti na kumzika. Taratibu zake zipoje? Anabebwaje na anazikwa vipi? Lakini kabla ya kufunga darsa, kuna nukta tulikubaliana sote. Nukta yenyewe ni kwamba dua ya kumwombea dua mtoto mdogo ihifadhiwe, si ndio? Mehifadhi na shekhe bado? Kwa nini bado? Baadhi yenu bado. Kwa nini? Hifadhini. Sawa eh? Hifadhini. Haya, mimi niishie hapa kama kuna ziada. Naam shekhe.
Mimi nilikuwa narudi nyuma kidogo. Unaswali swala, unaswali sunna, ukafika muda kuswalia jeneza, unaweza ukaacha sunna.
Unasali sunna, umefika muda wa kuswali jeneza. Je, uache kusali sunna ukaswali jeneza? Hapana. Imekuja hadithi, idha uqimatis sala fala salata illa almaktuba, ikikimiwa sala hakuna sala inatakiwa kusaliwa isipokuwa sala ya faradhi. Ama sala ya jeneza ni sala ambayo ni faradhi yenye kutoshelezana. Kwa hiyo wewe utaendelea kusali sunna, utatoa salamu, afu utaenda kumswalia, utasali kilichobakia. Naam. Ikiwa tutapata majibu tofauti na haya, tutakuja kusema kwamba lile jibu halikuwa sawa sawa, sawa sawa ni hivi. Naam.
Kama kifo kimeshatokea, ilikuwa mtoto alizaliwa, kipindi cha nyuma, sasa naweza nikampa jina sasa hivi, nikamfanyia hakika, nikamswalia.
Naam. Barakallahu fik. Nilikuwa sijui, mke wangu akajifungua mtoto, hatukujua, tukaenda tukamfikia tu nyuma ya nyumba au sehemu yoyote, hatukumuosha, hatukumsalia, hatukumpa jina, hatukumfanyia hakika. Je, sasa hivi tunaweza kumfanyia hakika? Bila shaka unaweza kumfanyia hakika, unaweza kumpa jina. Naam, bila shaka, kwa vile mtoto wetu yule ni Muhammad, mtoto wetu ni Khadija, sawa, bila shaka, kwa sababu atafufuliwa, ni kiumbe kabisa, ni mwanadamu, atafufuliwa na ataingia peponi. Naam,
Juzi kuna mwenzetu mmoja aliuliza swali kuhusu alifiwa aidha ni mama ni baba, lakini wakati ule alikuwa hujui utaratibu wa kumswalia, kwa hiyo hakuswaliwa. Kauliza siku ile pale, akaambiwa sasa hivi anaweza akaswaliwa.
kwenye kaburi, kwa sababu ni swala lenye kuendelea.
Sasa swali langu ni kwamba aidha hiyo ni mama ni baba, alikufa miaka mimi nikiwa na sasa nazungumzia hapo kwangu kwa mbali, nilikuwa bado mimi sijazaliwa, leo naweza kumswalia yule?
Mfano ilikuwa siku
Ala kulli hali kwamba as-salatu ala al-qabri, sala juu ya kaburi ni ibada ambayo haina ukomo. Baadhi ya wanachuoni wamewekewa ukomo kwa mwezi mmoja, wengine kabla hajaoza, wengine kadha, wengine kadha. Kwa hiyo akwali nyingi, lakini mimi ninachokiona ni tuombee dua, hili bora zaidi, tuombee dua na tuwatakie maghfira kwa Allah, ndio jambo kubwa hili. Naam,
hivi ni sheria kuzikia makaburini.
bila shaka ni sheria kuzikia makaburini, na mlango wa kaburi ndio unaanza, na bila shaka ni makosa kuzika sehemu isiyokuwa kaburini, kama vile baadhi ya watu wale waasisi wa misikiti wanaanzika mbele ya misikiti. Haya ni makosa kabisa. Au wengine wanazikia nyumbani, hii si sawa. Sawa, hii si sawa. Waislamu wote wanazikwa makaburini. Sawa? Naam. Alhamdulillah.
Kuna changamoto ilitokea, sasa sijajua kama ni la ulazima hapo hapo au sio la ulazima. Alisema kwamba anapokufa yule mtu, kiumbe ambacho tayari tumeshamtambua kwamba tumpe jina, tumswalie, tumfanyie hakika. Sasa hivi vitu kwa wakati mmoja au ni yaani
Haya mambo yanategemea na nguvu yako wewe mzazi. Unajua sisi wazazi au sisi Waislamu katika mambo ya kiibada ndo wazito. Katika mambo ya kiibada sisi ndo wazito. Ama mambo mengine sisi ni wepesi sana. Unakuta mtu mtoto wake hajamfanyia hakika, lakini huyo huyo mtoto ana nguo, viatu, ana makorokoro mengi mengi kweli kweli. Sasa si sawa wala si haki. Mbuzi shilingi ngapi? 50,000, 60, 70. Lakini mtu hawezi kufanya ibada hiyo. Kama una uwezo fanya hapo hapo, kama huna uwezo sawa, peleka mbele. Sawa. Mambo ya kiibada sisi tumekuwa na uzito sana, baadhi yetu, lakini tumekuwa na uzito baadhi yetu, lakini mambo ya kianasa, kuna watu hapa mjini ana bajeti ya gazeti la Mwananchi, Dimba, Mwanaspoti, sijui nini, sawa, kila siku bajeti na ana simu, anaingia BBC kwenye simu, yani vurugu mtindo mmoja. Lakini huyo mtu ukimpa bajeti ya kidini 1000 hawezi kutoa. Yani bajeti ya kidini ya shilingi 1000 au 500 pia hawezi kutoa. Sasa kama una uwezo wafanyie watoto wako hakika. Na wapo miongoni mwetu tuna madeni ya hakika sisi ya watoto wawili, watoto watatu, watoto wanne, watoto watano. Mwingine ah, mimi babangu hakunifanyia hakika bwana, na uwezo alikuwa nao, na sisi uwezo tunao. Sasa tubadilike tu, mambo ya kibada tuyafanye. Wallahu a'lam. Swali la mwisho,
Hii hakika mwalimu, lazima uwaite watu waje nyumbani au unaweza ukatengeneza.
hakika si lazima kuleta watu nyumbani. Hakika ni ibada ya kuchinja, sawa. Kwa ukishachinja basi ndio ibada yenyewe. Sasa yanayoendelea mengine ni ziada. Chinja, gawa nyama, chinja, andaa chakula, tuje kupajua kwako, tule nyama, tufurahi na wali, alhamdulillah, yote khairi. Sawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.